Mwijaku. Mwijaku, kwani wewe umefunga kweli?
Nimefunga.
Mbona ukakasi wa maneno?
Ni makosa kujishabihisha na mambo ya kike. Wanaofanya hivi nani? Ngoja.
Si kawaida tu hiyo.
Hasa kama lips zimekuwa kavu.
Lamba tukuone. Ngoja nikusnap. Si umesema kawaida? Lamba.
Mbona milamba wewe?
Ah, wewe si umesema kawaida? Wewe umesema kawaida? Lamba. Lamba lips. Lamba, mbona hutaki? Useme kawaida, tunamkosa. Nyinyi mnataka mumsaidie. Kuto ipo hivi Snapchat. Au?
Ah, usifanye hivyo. Mwijaku, kwa kumalizia malizia tu. Crown leo wanaingiza wachezaji wapya ambao ni usajili mpya.
Leo tumeamua. Leo tumeamua na tunavunja ukimya. Fei Toto ana goli zake 5. Shabalala left shooter ana 4 9.
Kwa goli kama ngapi leo? Kwanza hongera kwa ushindi wa Simba leo.
Ah, nilikwambia, afu kile kikosi cha tatu kilichopangwa. Kikosi cha tatu Simba. Na zile goli tatu zilikuwa za tarehe 8 zilivyotoka.
So una
Kwa hiyo zile goli tatu zile ndio
walai. Kwa hasira zimepelekewa kule leo.
zilikuwa za Dar es Salaam Young African. Mganga alikuwa amesema hivyo.
Mganga.
Nakwambia walikuwa wanapigwa tatu. Kibabude huyu hapa. Nyinyi mnamjua Joe, Joe. Nyinyi mnamjua Kibabude? Najua line hapa. Huyu hapa mnamjua Kibabude? Kiongozi wa Kings FC, Kings Music.
Ay, wamefungwa vibaya sana jana.
Kibabude. Jana wamedraw Kings.
Hatujafungwa Kings, tumedraw. Na hapo wachezaji wetu walichelewa, walikuwa Abu Dhabi, wameingia leo.
Alafu kuna watu wanadharau.
Wachezaji gani?
Kuna watu waandishi wanakudharau. Eti Kibabude hana hela.
Kwa nini?
Toa 200,000 hapo.
Sina hela.
Waonyeshe, nipe hapa 200,000.
Nakutumia kwenye simu.
Nyinyi mnamchukulia hapo, alafu nyinyi mnadharau nyinyi waandishi nyinyi.
Labda atuokoteshe sisi ndo tuamini.
Ah, ngoja. Kibabude.
Nakutumia kwenye simu.
Ah, hiyo unajulikana uongo, uongo.
Nakuja kwenye simu.
Hao wataondoka na imani ile ile.
Nakutumia kwenye simu.
Wataondoka na imani ile ile.
Nakutumia kwenye simu.
Nisikufiche, wataondoka na imani ile ile.
Nakutumia kwenye simu.
Hapana. Hao wanakudharau Kibabude.
Namba yako ngoja, namba yako sinaanza na 0, hiyo hiyo nakutumia.
Hapana. Kibabude, nisikize.
Nakutumia Mwijaku.
Usishushe heshima.
Nakwambiaje? Namba yako za Mwijaku, namba yako sinaanza na 0.
Usishushe heshima Kibabude. Kwa maneno ya waandishi hawa, huna kitu, ni kweli umebakiwa na ndevu tu.
Ah ah, tulia basi. Namba ngoja.
Basi umebakiwa na ndevu tu.
Haya Mwijaku, neno lako kwa Crown FC leo.
Of course, kwanza nimependa mashindano yamekuwa na mwamko mkubwa. Watu wengi wanapenda kuja hapa kuenjoy baada ya iftari, baada ya swalati Isha, wengine baada ya tarawih wanakuja hapa kuenjoy. Tunaonyesha kabisa kuwa sisi kama Crown tuna department yetu ya ubunifu inajua kuendesha vitu. Kwa huu ni mwanzo tu, mimi niwahakikishie Watanzania kuendelea kuikumbatia Crown, mambo mengi mazuri yatakuja. Sasa hivi Dar es Salaam vijana wote hapa wanakutana.
Kwa kweli hilo ni kweli.
Hakuna sehemu wanaenda. Kwa hiyo moja kati hizo, kuna mwanzo niliwahi kuambia Crown itakuja na ubunifu mwingi sana. Kila aina ya ubunifu unaojua utakuja chini ya Crown. Na leo mnaona kabisa ushuhuda, maneno yangu yanaanza kutokea. Vijana wote wa Dar es Salaam, lakini nimeambia vijana wa Pwani wanakuja hapa kuenjoy. Kwa hiyo tuseme asante Rais King Kiba kwa kuamini vijana pale Crown, wakaja na wazo hili, Chiko na timu yake wakalileta kwetu watu wa masoko, tukalipokea, tukaliangalia, leo linafanya vizuri. Kwa hiyo kiukweli niwaambie tu mambo mazuri yanakuja, endelee kuikumbatia Crown, endelee kuikumbatia Crown FM na Crown TV. Lakini kubwa kuliko yote, nimemkaribisha Mwambino kwenye robo finali.
Amesema analeta timu?
Timu ya sasa timu tushamaliza.
Mchukui tena.
Yaani atakuja.
Kama mgeni rasmi au kama nani?
Anakuja kuja kuenjoy kwa sababu anakaa tu ananungunika, anaangalia kwenye TV. Tunamkaribisha rasmi robo finali, nimemwambia njoo.
Muona anaangalia kwenye TV Mwijaku.
Sasa kwani kuna mtu atafutia mashindano haya? Mimi si nimeongea na Ricardo, ananiambia mdogo wangu anaangalia, ukamtuma kuangalia mazingira.
Muona Onesmo kule.
Nenda kaniangalizie mazingira.
Kwa hiyo akikubali kuleta timu utampokea?
Timu sasa hivi hatupokei.
Kwa nini?
Sasa tayari mtu mzunguko, watu wa timu zinakaribia kutoka sasa hivi.
Mwijaku, watu wanasema unaongea tu uchezi siku hizi hapa.
Sio kucheza, mimi ni legend, nishacheza mpira. Mimi ndo mtu wa kwanza. Kwa hivyo kwa mtu wa kwanza mimi, wao wengine kelele yote waje. Mimi nimecheza na mzee anaitwa Godfrey Kikumbizi. Nimecheza naye Godfrey Kikumbizi. Sasa mnasema nini? Sasa mimi nishastaafu.
Mwijaku, kwa kumalizia, umeona issue ya Official 9 na Karen Simba kupatana?
Si nimeona amepanda japo mwezi wa Ramadhani huu ni kheri tunaombea.
Lakini shida wanamgombania, kuna mtu anamgombania pale.
Haijalishi sio wanamgombea Chidi yake wa Dodoma ule. Lakini mimi nimependa vijana wanapokumbatiana, wanasahau tofauti zao.
Mbona hayo mapya tena?
Wanaume wapo sasa nafikiri wanamgombea nani? Dodoma tunaenda kuzindua nyumba. Wote wanampenda tajiri Chidi yake. Na wote walialikwa siku ya uzinduzi.
Sio Pacome tena.
Sio Pacome, Chidiaka.
Na pia Mwijaku nani Harmonize anakuja.
Pacome ile ni mnadanganywa. Ni Chidiaka utajiri uko Dodoma. Ana hela chafu. Huyo ndo anamiliki Chidiaka Real Estate. Ana hela chafu, ana midevu fulani anajiachia. Wote wanachanganyikiwa.
Chapewa hela nini?
Na nani?
Na wewe utajiri.
Mimi nimekwambia kweli, tulikuwa nao kwa uzinduzi wao mkoa mfuatie peji yangu. Nilikuwa nao wote Dodoma. Official Nai na ni Karen. Wote tulikuwa nao Dodoma na wote niliweka meza moja. Wakati Chidiaka anakata utepe wa apartment zake za bilioni 18.3.
Kwa goli ngapi leo?
9, si nikwambia?
9. Basi kila la kheri.
Niacheni nika enjoy.
Mwijaku, mimi nilikuwa nataka unijibu.